Asifiwe. Amen. Maandiko imetuambia kwamba katika hicho kitabu cha Mathayo 14 mstari wa 29 ya kwamba Kizungu inasema hivi, naomba nisome na ile lugha niko nayo, mstari wa 20, wacha nianze wa 28. And Peter answered him and said, Lord, if it is you, command me to come to you on the water. So he said, Come. And when Peter had come down out of the boat, he walked on the water to go to Jesus. Hallelujah. Ukisoma mahali imeanzia utapata ya kwamba baada ya Yesu kuwa na umati wa watu na amewahudumia, alitaka kukaa peke yake akiwa ametulia. Bwana asifiwe. Na wanafunzi wake wakawa wako katika chombo na wao wako katika shughuli zao za kawaida, na Yesu akaenda mahali pake kuomba. Na wakati alikuwa katika mahali pake akiomba, ukisoma mstari wa 25 unasema ya kwamba now in the fourth watch of the night Jesus went to them walking on the sea. Maandiko imetuambia kwamba wakati wanafunzi wake waliingia katika chombo na wakataka kwenda ng'ambo ile ingine, naye Yesu aliweza kujipea nafasi ya kwenda kuomba mlimani. Na wakati alikuwa katika maombi ya mlima, tumeambiwa the fourth watch. Haleluya. Wakati unaongea mambo ya fourth watch, ni masaa ya asubuhi ya saa 11. Hiyo ndio the fourth watch. Watches zinaanzanga kutoka saa 12 ya jioni inaenda mpaka saa 3, kutoka saa 3 mpaka saa 6, kutoka saa 6 mpaka saa 9, na kutoka saa 9 mpaka saa 11. Hizo ndizo watches. Wale ambao ni waombezi wanazielewa, siku moja nitawafunza. Watches ni zile masaa ambazo umetenga zako kukaa katika maombi peke yako. Na maandiko ilikuwa imeniambia ya kwamba Yesu wakati alimaliza maombi yake katika watch yake ya nne ama katika masaa yake ya kuomba ya nne, hapo ndipo alitaka kwenda kwa wanafunzi. Na maandiko inasema ya kwamba wanafunzi wake walikuwa katikati ya mto wakiwa mawimbi imekuja na wako pale tu katika kile chombo wanaendelea kuvuka pande ile ingine. Yesu alipowaona kwa umbali akaingia katika maji na akaanza kutembea akienda mahali walikuwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Hey, usilete kumbweka kwa kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usilete kumbweka kwa kanisa. Mahali hapa mwenye furaha ako hapa. Ukienda pale nje utapata shetani mwenye huzuni. Lakini ukiwa si ufurahi, si uchangamuke, kwa sababu mfalme wa amani ako ndani yako na yeye ndio anapeananga furaha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko imetuambia kwamba Yesu akaingia katika maji na akatembea akielekea mahali wanafunzi wake walikuwa.
Amen.
Na wakati walimuona anakuja, Bwana asifiwe.
Amen.
Peter, najua Peter alikuwa njiwaji. Haleluya. Ni vizuri kukaa ukiwa njiwaji wa rohoni. Peter akaona Yesu na akaangalia, akaona anatembelea katika maji na anakuja mahali walikuwa. Na mahali tumesoma mstari huyo wa 28 unasema ya kwamba na akaambia Yesu, Yesu, si uniamurishe nikuje. Na Yesu akamwambia come. Haleluya. Yesu akamwambia kuja. Na maandiko imetuambia kwamba Peter akatoka kwenye chombo na akaanza kutembea katika maji akielekea mahali Yesu alikuwa. Peter, imani.
Sana. Na yeye alikuwa anapenda sana kufanya vile Yesu anafanya. Na yeye alikuwa anapenda sana kuimitate vile Yesu anafanya kama mwanafunzi wake.
Amen.
Na hapo ndipo tunaona ya kwamba wakati aliambiwa kuja, alitoka katika chombo na akaanza kutembelea kwa maji. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Naomba mchungaji unisomee verse 22 and verse 22.
Nitasoma mstari wa 22.
Verse 22 kidogo.
Mstari wa 22. Nitasoma 22. Unasema, mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo, wakati yeye alipokuwa akiwaaga mkutano.
Kati yeye alikuwa akiwaaga mkutano.
Mkutano.
Yesu akajua ya kwamba kuna jambo ambayo anataka kudhihirisha kwa wanafunzi wake, na akawaambia ya kwamba ingieni katika chombo, kwa sababu tumemalizana na mikutano, muweze kuenda pande ile ingine. Na wanafunzi wa Yesu wakaweza kumtii na wakaingia ndani ya kile chombo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na wakati walikuwa wameenda, naye Yesu akajitenga, akaenda katika maombi.
Amen.
Na alipokuwa katika maombi, maandiko imetuambia ya kwamba alipomaliza akataka kujiunga na wanafunzi wake.
Yes.
Na alipoanza kujiunga na wao, akapata tayari wako katikati ya maji. Na pale ndipo aliwaangalia akiwa nje na akaingia katika maji, akatembelea kwa maji akielekea mahali wanafunzi wake walikuwa. Na wakati Peter aliona Yesu anakuja na anatembea katika maji, akatamani kuja na akamwambia kunja, akamwambia toka katika chombo alafu ukunje. Na maandiko imetuambia kwamba Peter alianza safari ya kuingia kutembea katika maji.
Amen.
Naomba tusome mstari mwingine mmoja hapo tu tulipo.
Amen. 23.
Ngoja nikwambie mahali utasoma. Naomba unisomee mstari wa 30.
Nitasoma mstari wa 30.
Yes.
Bado tuko Mathayo 14 mstari wa 30. Maandiko inasema, lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana niokoe.
Bwana niokoe. Huyo ni Peter, ameambiwa ya kwamba kuja, na anaanza safari ya kuja karibu na Yesu. Na wakati alianza kutembea, maandiko imetuambia ya kwamba upepo ukaanza. Na wakati upepo ulianza, Peter akaogopa na akaanza kuingiwa na uoga, akaanza kuzama.
Amen.
Bwana asifiwe. Na alipokuwa anaendelea kutembea na upepo unaendelea kuzama, naye Yesu anaendelea kumwambia kunja.
Hallelujah. Yeah. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu mahali alikuwa katika chombo, hapo alikuwa comfortable, alikuwa anajua ya kwamba hakuna chochote kinaweza mfanya aingie katika maji, lakini ametoka katika chombo na ameanza kutembelea kwa mto, kwa maji mengi, na imani imempungukia, akaanza kuzama.
Hallelujah. Amen. Amen.
Mara Yesu akamwangalia. Nisomee mstari mwingine tuone vile Yesu aliweza kumwambia.
Nitasoma mstari wa 31.
Yes.
Mara Yesu akanyosha mkono wake
Yesu akanyosha mkono,
akamshika akamwambia, ewe mwenye imani haba,
akamshika, akamwambia, wewe mwenye imani haba,
mbona uliona shaka?
mbona uko na shaka? Soma hiyo ingine.
Haleluya.
Soma mpaka 33.
Mstari nitaendelea. Nao walipopanda chomboni, upepo ulikoma.
Aha. Pepo ukatulia.
Nao waliokuwamo ndani ya chombo wakamsujudia Wakisema, "Hakika wewe u mwana wa Mungu."
Aha. Waliyekuwa katika chombo wakashuhudia, hakika wewe umwana wa Mungu.
Wa Mungu.
Peter alipokuwa anatembea na upepo ukaingia na kukawa na mawimbi, akaingiwa na woga.
Yes.
Naye Yesu, maandiko imetuambia, akanyoosha mkono wake akamshika, na alipomshika wakatembea, wakaingia katika chombo na upepo ukatulia.
Amen. Yes. Amen.
Bwana asifiwe. Na wakati upepo ulitulia, mambo ikaendelea sawasawa, na mpaka wakashuhudia wakasema, hakika huyu ni mwana wa Mungu anayeamurisha upepo unatulia, na mpaka anatembea katika maji na hakuna chochote kinamfanyikia.
Hallelujah. Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Peter alikuwa amezoea kukaa maisha yake kama ni kuvuka ng'ambo ile ingine, anaingia katika chombo. Bwana asifiwe.
Amen.
Hakuna wakati tumeambiwa washaivuka pande ile ingine wakitembelea kwa maji, lakini hiyo siku Yesu akawa anataka kuonyesha vile alivyo na nguvu, na akataka kuonyesha ni vizuri waache ile maisha walikuwa wanakaa ya kikawaida, na ili wakaweze kujua kunazo nguvu zingine zinafanya kazi zaidi ya vile wanawaza na zaidi ya vile wanajua.
Mm-hmm. Yes. Ndio. Amen. Hallelujah.
Na Yesu asifiwe. Na hapo ndipo maandiko inatuambia Yesu akataka kujionyeshanisha kwa wanafunzi ya kwake ya kwamba ako na uwezo hata wa kutembelea katika bahari.
Amen. Amen.
Na Petero akataka sana kuacha yale mambo ambayo ama ile kikawaida alikuwa nayo ya kwenda ng'ambo ile ingine kwa boti.
Amen.
Napo akataka hata yeye kujua anaweza kosa kutumia boti na hata ng'ambo ile ingine kwa kutembea.
Amen.
Na akajaza imani, akajaza imani yake na akawa tayari kutembelea katika maji.
Hey. Ndio. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na wakati alichukua hatua ya imani ya kuingia katika maji
Yes. Ndio.
na akatembea, akaonekana akitembea, akaonekana akitembea karibu mahali Yesu alikuwa.
Ndio. Yes. Yes.
Hapo ndipo mawimbi yalianza.
Amen. Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tunapoongea mambo yetu ambayo ni ya kikawaida, yale ambao tumepitia na hapo nyuma, ambayo inaweza kutuzuia tusiweze kuendelea, inamaanisha ya kwamba Petero wakati aliona Yesu akawa anataka kubadilisha maisha yake ambayo alikuwa amezoea, na akataka kuendelea na mambo mapya katika maisha yake kupitia kwa hatua ya imani.
Amen.
Na maandiko inatuambia ya kwamba wakati Peter alichukua hatua ya kuingia katika maji, hapo ndipo mawimbi ilianza.
Mm.
Lakini ninashukuru statement ya Yesu.
Yes.
Wakati alitaka, wakati alitamani kutembea, aliambiwa kuja.
Yes. Amen.
Wakati alitamani tu kutembea majini, aliambiwa kuja, na akatoka akaanza safari.
Kunja. Amen.
Mungu akawa ananiambia kwamba tunahitaji kutoka na tuje.
Mm.
Taka ushike vizuri. Tunahitaji kutoka na tuje.
Amen.
Tutoke wapi na tuje wapi basi?
Mm.
Tutoke kwa mambo ambayo ni ya kale na tuje kwa mambo ambayo inafanya tuendelee.
Amen.
Na Mungu akawa ananiambia kwamba wakati mwingi huwa tunashikwa na mambo yale ambayo yamepita. Huwa tunashikwa na mambo ambayo tumepitia. Huwa tunashikwa na mambo ambayo tumeyakusudia katika maisha yetu.
Amen.
Na yanafanya usiendelee, yanafanya usifikie, na yanafanya usiende kiwango kingine.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Amen.
Yanafanya usiweze kufikia hatima yako.
Amen.
Yanafanya usiweze kupata kile ambacho Mungu amekuahidia.
Amen.
Na ndio maana siku ya leo neno la Mungu linatuambia come out of.
Amen.
Toka katika hiyo mambo yako ya kale.
Ndio.
Toka katika yale mazunguko uliyopitia.
Ndio.
Unajua kuna mtu anasemanga ya kwamba mimi niliumizwa sana na fulani katika roho yangu na sisikiangi kuomba tena. Ni example ninapeana. Unasema ya kwamba katika maisha yako umepitia shida mingi sana na unakaa ukitaja zile shida ambazo umepitia na zinakuwekea bloko ya kuendelea pale mbele.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na zinafanya usifanyike kusudi la Mungu, kwa sababu kile ambacho umeshika ni yale mambo ambayo umepitia machungu, yale mambo umepitia mazito ambayo yanakuzuia kuendelea na maisha.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Kabla ujue ukweli, kabla ukutane na Yesu, kuna mambo mazito ulipitia.
Ndio.
Kuna wengine walipitia hata wakati walijua huyo Yesu.
Yes.
Lakini katika mapito yako yote na katika changamoto zako zote, ukakaa ukishikilia hizo changamoto.
Yes. Ndio. Amen.
Ukakaa ukisema mimi ninakuanga na hii shida.
Aha.
Lakini siku ya leo nimekuja kukuambia, Yesu anakuambia kuja, toka hapo ulipo.
Amen.
Anakuambia toka mahali ulipo, kuja.
Yes.
Wachana na mambo ya kale, kuja.
Yes.
Wachana na machungu ya kale, kuja. Wachana na mapito ya kale, kuja.
Ndio.
Kwa sababu ninataka kukuonyesha njia tofauti ya kufanya mambo.
Amen. Yes. Hallelujah.
Akaonyesha Petero njia tofauti ya kutembea kwenda pande ile ingine.
Amen. Amen.
Petero alikuwa amezoea tu kwenda na boti, lakini anakajua kumbe kwa imani ninaweza tembelea kwa maji. Kumbe kwa imani ninaweza tembelea kwa maji ikuwe ushuhuda.
Amen.
Mungu akawa ananiambia kwamba kuna watu ambao wataacha kufikiria mambo ya kale, wataacha vizuizi za kale, wataacha mambo yale ambayo ilikuwa ya njana, na waangalie mambo ya leo, na watake kuona vile Mungu anawaambia, na akiwaambia wakuje, wakuje, watembelee katika maji, watembelee katika changamoto, watembelee katika mambo mazito, wakienda ng'ambo ile ingine, kwa sababu ng'ambo ile ingine kuna njia mingi sana za kwenda ukiwa na huyo Bwana Yesu.
Amen. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes. Amen. Yes. Amen. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Ninajua wengi tumepitia katika mambo mengi, lakini tumeishi kunungunika, tumeishi mama rindi
Mm.
na kumblame mambo yetu ya kale.
Mm.
Umeishi kusema mimi kama ningesoma ningekuwa mtu mkubwa sana.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Naishi kusema mimi kama hiyo biashara yangu haingeanguka ningekuwa mkubwa sana.
Hallelujah.
Mimi kama hiyo jambo nilikuwa nimeanzisha ingefaulu, maisha yangu ingekuwa hivyo.
Ndio. Amen.
Mimi kama hiyo ndoa yangu ingekuwa hivi na hivi, haingekuwa hivyo. Lakini nimekuja kukuambia Yesu ako na suluhisho ya maisha yetu.
Amen. Ndio.
Ako na njia mingi za kuvuka pande ile ingine ya barabara.
Hallelujah. Hey. Ndio.
Ako na njia mingi za kufanya uvuke hayo mambo mazito.
Yes. Hallelujah.
Anakuambia toka katika chombo, toka katika chombo, toka katika chombo, toka mahali ulipo, na ili akaweza kukuonyesha njia ya kwenda ng'ambo ile ingine.
Yes. Yes. Amen. Amen. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Anakuambia toka katika hiyo chombo.
Toka. Mm.
Peter alikuwa comfortable akijua pale katika boti na ako na ile kitu ya kunini maji, hawezi akazama, lakini akatamani kile kilikuwa kinafanya na Yesu, naye Yesu akataka kumwonyesha hapo ulipo katika hiyo comfort zone, ninaweza kukutoa hapo Ili unijue na njia ingine.
Amen. Amen.
Mpendwa, Mungu anaweza kukuondoa katika comfort zone, mahali unasikia umetosheka, mahali unasikia mambo yako inaendelea vizuri, anakuja anaiharibu ili aweze kukuonyesha vile yeye anafanyanga kazi, ili aweze kukuonyesha vile yeye mambo yake sio kama vile unapanganga na njia zake sio kama hizo zako umepanga.
Yeah. Amen. Amen. Yes. Amen. Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Peter na wanafunzi wale wengine walikuwa tu sawa, walikuwa tu sawa na mambo ilikuwa sawa mpaka wakati Peter aliambiwa come, toka katika chombo.
Amen.
Yesu anakuita utoke katika hicho chombo cha mambo ambayo ulifeli.
Amen. Amen.
Get out of your failures.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Toka katika hiyo mambo mazito, toka katika huo uchungu wa moyo, toka katika hiyo maisha ya trials za dunia hii.
Amen. Hey. Amen.
Anakuambia kuja, nitakuonyesha njia ya kwenda ng'ambo ile ingine.
Yes. Ndio.
In short, nitakuonyesha njia ya kuovercome yale mambo ambayo umepitia mazito katika maisha yako.
Yes. Hey. Hey. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hauwezi ukashinda leo kama wewe uko kwa jana.
Mm.
Nataka ushike hii pointi vizuri.
Mm.
You cannot conquer the present kama wewe unakaanga kwa future.
Mm-hmm. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Kama wewe unakaanga kwa jana, unajua mwaka uliopita nililala njaa.
Mm.
Unajua mwaka uliopita sikuwa na nguo. Unajua mwaka uliopita nililia sana. Mwaka uliopita mambo yangu yaliharibika. Wachana na mwaka uliopita.
Yes.
Anza leo. God is God of today.
Hallelujah.
Kwa sababu leo anakupea suluhisho.
Yes. Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Usikae kwa jana.
Mm.
Usikae kwa the past.
Wachana na njaa.
Najua wengi wetu tuko na past chungu.
Mm.
Ukiambiwa unakili kitabu chako cha mambo ambayo yalipita, mengine itasoma watu walie, lakini unaambiwa wachana na hiyo,
Mm. Mm. Yes.
wachana na hayo mapito.
Wachana naye.
Ilikuwa ya jana, jana ilikuwa hivyo, lakini today is better than yesterday and tomorrow will be greater than today.
Ndio. Yes. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Ni kwa sababu Mungu anakuambia come forth, kuja, toka katika hicho chombo unasikia uko sawa.
Yes.
Kuja nikuonyeshe njia ingine ya kutatua mambo.
Amen.
Kuja nikuonyeshe njia ingine ya kupata suluhisho.
Ndio.
Kuja nikuonyeshe njia ingine ya kutatua shida, kwa sababu Mungu wetu ako na njia zote na hakuna njia yake huwa inafeli.
Amen. Hallelujah. Ndio. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu na atusaidie tusahau yaliyopita, tukubali ya leo, kwa sababu Mungu ako na suluhisho kwa leo.
Amen.
Huenda ikawa mwaka uliopita, huenda ukawa your past, haukuachia Mungu aishughulikie, lakini present ya leo ama leo, kubali Mungu aishughulikie.
Mm. Hey. Amen. Hallelujah.
Kubali Mungu aingie ndani na aishughulikie, kwa sababu anaposhughulika analeta suluhisho.
Ndio. Hey. Amen.
Anaposhughulika analeta suluhisho.
Amen.
Anaposhughulika anakuonyesha njia na unaacha kutapatapa.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu wetu anatupenda sana, ni kwa sababu hataki tukae tukifikiria the past.
Mm.
Na kama wewe ni wale watu wanakumbukanga past, wanakasirika, wanakosa kukula.
Mm-hmm.
Haleluya.
Amen.
Watu waamke kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Hallelujah.
Nasema hivi, kama wewe ni wale watu ukikumbuka jana unakosa appetite, Mungu anakuambia wachana na the past, come to present.
Mm. Mm-hmm. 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 Mm. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wachana na jana, kuja mambo ya leo, kwa sababu leo Mungu wako ni kwa ajili yako.
Eh. Ndio. Yes.
Maandiko inatuambia ya kwamba this is the day the Lord has made for us to rejoice and to be glad in it, kwa sababu kila siku Mungu ameitenga ikiwa na furaha yake, ameitenga ikiwa na suluhisho yake,
Amen. Hey. Yes. Amen. Amen. Yes. Amen.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Peter aka experience nguvu za Bwana, aka experience kutembea kwa maji.
Amen.
Na najaribu kuangalia, ninaona baada ya hiyo hata yeye alisema kweli mimi sio mchache. Amen.
Amen.
Kwa sababu sio rahisi, na yeye hajawahi fikiria kitu kama hiyo.
Amen.
Lakini kwa sababu Yesu alikuwa mahali pale present.
Yes.
Yesu alikuwa mahali pale present.
Yes.
Yeye alikuwa na suluhisho ya present.
Amen.
Alikuwa na suluhisho ya hiyo shida ya hiyo siku.
Ndio.
Ako na suluhisho ya maisha yako mpendwa.
Amen.
Ako na suluhisho ya shida zako.
Amen.
Ako na suluhisho. Ni sisi tuinue imani.
Amen.
Kama Peter angeinua imani, angetoka kwa boti.
Amen. Amen.
Kama yeye angeinua imani, angetoka katika kile chombo.
Ndio. Yes.
Nataka uone Peter akitoka katika chombo, katikati wa usi, na anachukua imani ya kutembea.
Hallelujah. Amen.
Na kwa sababu ni mwanadamu, imani inafika mahali inalegea, anakaa kana kwamba anazama.
Amen.
Kwa sababu wakati utachukua imani,
Hey.
unapoendelea katika ushindi wako, naye shetani hutaka kujidhihirisha.
Amen. Amen.
Akataka kujidhihirisha. Maandiko imetuambia kwamba na kukaja upepo, na Peter akaanza kusinga, akaanza kuingia kuzama, mpaka akanyosha mkono Yesu akamshika. Yesu amenyosha mkono mpendwa, anataka kukushika usizame, anataka kukushika usizame, anataka kukushika usizame.
Amen. Amen. Hallelujah. Ndio.
Hautazama na hiyo hali, hatakubali hiyo hali ikuue, hatakubali akumalize katika hiyo hali.
Yes. Yes. Amen.
Anataka kukushika mkono, anataka kukushika mkono.
Hallelujah. Amen.
Amenyosha mkono. Ni jukumu lako na wewe unyoshe yako.
Shike mkono Bwana. Amen.
Kubali unyoshe mkono wako na ili huyu Yesu akushike.
Yes. Amen.
Maandiko imetuambia kwamba alipomshika wakaingia katika comfort zone, wakaingia katika chombo, wakaingia katika chombo, napo wakatangaza hakika huyu ni mwana wa Mungu.
Amen. Amen. Hallelujah. Amen.
Wakati mwingine Mungu anatendanga mpaka hakika unashuhudia na hakika huyu ni Mungu.
Amen.
Anaingia katika maisha yako, anatenda, unashuhudia hakika huyu ni Mungu. Na kama utakubali kunyoosha mkono wako akushike katika hali zako zote, utashuhudia hakika huyu ni Mungu, kwa sababu ako na nguvu za kutenda.
Hallelujah. Yes. Hey. Amen. Amen.
Na Yesu asifiwe. Ako na uwezo wa kutenda na ako na nguvu za kubadilisha mambo.
Amen. Amen. Amen.
Mungu ni mwaminifu. Naomba niamshie mtu wako pale. Hapa sio bedroom, tafadhali. Tumekuja kanisani kusikia neno kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Amen.
Mungu wetu anatupenda sana, na ndio maana anatupea suluhisho.
Amen.
Anatuambia kwamba toka, kuja. Lazima utoke kwa mambo yaliyopita na ukuje kwa mambo yale unataka Mungu akutendee.
Amen.
Wewe unataka Mungu akutendee mambo gani? Anakuambia kuja, inua imani. Kuja, inua imani yako. Ako tayari kukutendea na ako tayari kusuluhisha. Na Yesu asifiwe.
Amen.
Na kutukitenda yale, tutaweza kushuhudia kama wanafunzi, tuseme ya kwamba hakika huyu ni mwana wa Mungu. Hakika Mungu wetu ako na nguvu.
Amen.
Lakini haya yote, jambo la kwanza ni kuchukua hatua ya imani. Tutachukua hatua ya imani anje. Kama Peter angechukua hatua ya imani, angetoka katika kile chombo. Angesema hapana Yesu, we nitaingia kwa maji niteremke kama njiwe, nijipate niko chini. Lakini alijazwa na imani, akasema kama wewe Yesu unatembea na mimi ninakuona unatembea, hata mimi nitatembea. Si utangaze kama niliona mwingine akiwa na shida fulani na Mungu akatenda, hata mimi najua huyo Mungu atatenda.
Amen.
Amen. Peter akasema kama wewe Yesu unatembea, mimi ni nani nisitembee? Na ninakuamini nitatembea. Jamaa akajijaza. Wakati mwingine unahitajika kujijaza kwa imani. Unafanya yale mambo inaonekana ni crazy, yale mambo inaonekana ni Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu atusaidie na ili tukaweze kutoka katika system zetu za ukawaida. Najua kuna watu wanasemanga kwetu kutoka kitambo sisi tunakuanga watu wa umasikini. Unasema kwetu kutoka kitambo kuna lineage ya ugonjwa wa sukari na ugonjwa wa pressure. Hiyo iko, mimi ninaelewa, ni kwetu iko hivyo. Hiyo ndio system ya kwetu. Unasema ya kwamba kwetu watu hawasomangi, ukisoma ukifika hii level lazima ukae chini. Lakini nimekuja kukuambia kwamba get out of that system ya kwenu.
Amen.
Toka katika hiyo system ya mambo yale yaliyopita.
Yes. Amen.
Sema ya kwamba tuko leo na Mungu wa leo ako na uwezo, kwa sababu anakuambia kuja, tembea pamoja na mimi na hautazama, hautaingia ndani, kwa sababu nimekushikilia na huwezi ukazama, nikiwa na wewe, nikiwa Mungu wako.
Amen. Hey. Amen. Hallelujah. Yes. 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 Mm.
Haleluya. Tukubali kutoka katika system za mambo yaliyopita. Katika failure zote za maisha ya kwenu, tangaza wewe utafeli, wewe utapitia changamoto kwa jina la Yesu.
Amen. Na jina la Yesu.
Na Peter akaambiwa ya kwamba toka katika chombo kuja. Naye Mungu anakuambia kwamba toka katika hiyo hali umezoea, kuja nikubadilishie mambo.
Amen. Amen.
Toka katika hiyo hali umezoea, kuja, niko na haja na wewe, nataka kujitukuza kupitia kwako.
Yes.
Yesu anataka kujitukuza kupitia kwako, kupitia kwa hali zako, kupitia kwa kukutendea, na ili ukawe ushuhuda.
Amen. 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 Yes.
Watu walishuhudia wakasema, hakika huyu ni mwana wa Mungu.
Amen.
Ili washuhudie hiyo, waliona kitu hawajaiona. Kwa hivyo Mungu anaweza kukutendea kitu, watu wakiangalia hivi waseme hakika na fulani anaabudu Mungu.
Yes. Amen.
Hakika ningependa kujua Mungu wa fulani, kwa sababu ako na nguvu na ako na uwezo.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sikuwe ombi langu siku ya leo na ombi yako ya kwamba tutatoka katika hali zetu za ukawaida na tutaacha mambo yetu yaliyopita yasitusumbue na yakuwe na effect katika maisha yetu ya leo, ili tukaweze kusonga na mbele.
Oh yes. Amen. Amen.
Kuna vile unaweza shikilia mambo ya kale upate uwezo ukaenda na mbele.
Amen.
Ukishikilia mambo ambayo ni tatizo kwako ya kale, yatakuzuia, yatakuwekea block kusonga na mbele.
Amen.
Lakini Mungu anasema ya kwamba kuja, nitakushika mkono.
Yes. Hallelujah.
Kuja, niko na haja na wewe.
Amen.
Kuja, utatembea pamoja nami.
Amen.
Kuja, utashinda majaribu kwa sababu niko pamoja na wewe. Kuja, utapitia katika maji na utazama.
Amen.
Kuja, utapitia katika njanga na utaisha.
Amen.
Kuja, utapitia katika moto na utachomeka.
Amen.
Kuja, utaingia katika tundu la simba na utaumwa.
Hallelujah.
Kuja, nitakushika mkono, niko pamoja na wewe.
Amen. Ndio.
Utaingia katika gorogoro na utawekwa ndani.
Ndio Bwana.
Utaingia katika machungu na utateketea.
Amen.
Kuja, nitakuonyesha njia ya kutembea katika majaribu yote.
Hallelujah. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Peter akaonyeshwa njia ya kutembea kwa maji, ikituonyesha ya kwamba Mungu ametupea uwezo wa kutembelea hali zetu zile ngumu.
Amen.
Kama kuna kitu ngumu ni kutembelea kwa maji, kumaanisha ya kwamba Mungu ametupea uwezo wa kutembelea hizo hali zote, kutembelea hizo hali zote.
Amen.
Ni hali gani umekutana nayo ikakushusha moyo ukasikia kuisha?
Amen.
Nimekuja kukuambia kwamba Yesu mwana wa Mungu ako na nguvu za kufanya utembelee pale bila kuzama.
Amen. Ndio.
Utatembea watu wakidhania utaisha, watu wakidhania utachekelewa, watu wakidhania utaamuka tena, wakupate kumbe umeenda pande ile ingine na umeingia katika chombo na umepumzika, kwa sababu alinyoosha mkono na wewe ukakubali akushike na akakupeleka ng'ambo ile ingine.
Amen. Ndio. Hey. Amen. Yes. Amen. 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 Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu wetu ako na nguvu kiwango hicho, anaweza kufanya yale mambo ambayo sisi hatuwezi. Mungu, ni ombi letu ya kwamba siku ya leo tutaenda kuangalia mambo ambayo yalipita na tukubali kuyasahau.
Sahau yaliyopita, angalia yale ambayo tumo, kwa sababu yale tuko nayo Mungu anataka kuyashughulikia. Anataka kushughulikia hali zako siku ya leo, na ataenda kukupea ushindi kwa jina la Yesu. Simama na.